Hiyo mu'min anatakana azinduke anapokuwa au inapokuwa fitna imetokea mahala, inatakana uzinduke, si kuingia tu kwa kichwa kichwa tukaingia kwenye fitna, hujui upande huu wa haki wapi wa batil. Angalia hapa kuna fulani nampenda, ndio huku ndio kwenye haki bwana, au hapa kuna alimu mkubwa, hapa ndio kuna haki hapa, au hapa huyu ni mnyonge hana chochote, basi huyu atakuwa hana haki. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijikinga na fitna na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakinge na fitna. Bali ukimwangalia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardah, ukimwangalia sahaba huyu akitusimulia Muhammad bin Sirin rahmatullahi alayhi, huyu ni katika wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Sirin anatusimulia kuhusiana na nani? Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa fitna ya Muawiya ibn Abi Sufyan na fitna ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Waislamu wanafahamu wakati wa fitna hiyo ni kipi kilitokea na fitna ile ilikuwa ni kwa sababu gani. Sote Waislamu tunafahamu fitna iliyokuwa baina ya Muawiya bin Abi Sufyan na Ali radhiyallahu anhu. Masahaba radhiyallahu anhu walitofautiana, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiyallahu anhu na Muawiya, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anatusimulia, tunasimuliwa na Muhammad bin Sirin, anasema wa kana Sa'd mimman i'tazala dhalik wabta'ada anhu. Wakati wa fitna ile ya Muawiya bin Abi Sufyan na Ali bin Abi Talib, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa wale ambao wamejitenga na wamejiweka mbali kutokana na hiyo fitna. Alikuwa Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa amejitenga katika fitna hiyo. Alikuwa akiambiwa twende, wasemaje kuhusiana hiki? Kwanza yeye aliamua kulazimiana nyumba yake na kutekeleza ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu lahu, wakasema masahaba na baadhi ya watu kumwambia yeye, ala tuqatilu, hivi wewe huendi kupigana? Wewe hupigani? Fa innaka min ahli shura, kwa hakika wewe ni katika wale watu wa shura. Wa anta ahaqqu bihadha al-amru min ghairik, na wewe ni mwenye haki zaidi katika jambo hili kuliko wengine. Wewe Saad ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mmemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna ugomvi kati ya Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na wewe ni sahaba. Kwa hiyo anta ahaqu, wewe ni mwenye haki zaidi katika jambo hili kuliko watu wengine. Ala tuqatilu, je, wewe huendi kupigana? Tukapigane vita na hawa? Faqal, akasema Saad bin Abi Waqas, la uqatilu, sitopigana mimi, sioni kupigana, hatta ta'tuni bisayfin, hatta ta'tuni bisayfin lahu aynan wa lisan wa shafatan, mpaka mnijilie ninyi na upanga ambao huo upanga una macho mawili, huo upanga una ulimi, huo upanga una madomo mawili. Mimi sitaenda kupigana vita kati ya hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaopigana. Mimi siingilii fitna hii mpaka mnijilie na upanga ambao una macho mawili, na upanga ambao una ulimi, na upanga ambao una madomo mawili, upanga ambao yaarifu almu'mina min alkafir, upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir.
Sio ni kupigana mpaka mniletee upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir. Yani taatuni bisayfi ya'rifu almu'mina min alkafir, nijilie mimi na upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir. In darabtu musliman nabaha, pindi nitakapotaka kumpiga muislamu, ule upanga unaniambia huyu muislamu usimgonge. Upanga unaona huyu ni mu'min, huyu ni kafir. Wa in darabtu kafiran, na nikimpiga kafiri, basi upanga unaniambia muue, upanga unionyeshe. Akakataa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu ingia katika fitna, bali kuacha kukataa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, Muhammad bin Sirini anatusimulia, akatoa mfano akasema, mathaluna wa mathalukum, mfano wetu sisi na mfano wenu ni kama watu ambao wanasafiri pamoja na wako katika jangwa, sehemu ya wazi ambayo nyeupe, kisha kikaja kimbunga. Mfano wetu sisi na mfano wenu, yani mfano wanaopigana na wale wasiopigana, ni kama watu ambao katika jangwa, na sehemu katika jangwa hiyo ni sehemu nyeupe iko wazi, kisha ikaja kimbunga. Kimbunga kilipokuja na wao katika kusafiri katika jangwa lile, kikawafunika kile kimbunga, wakawa ni wenye kutatizika na njia. Wakachagua watu wengine njia ya kupita. Katika hiyo njia wakachagua kundi, yakagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza kusema njia sahihi ni hii, wakaifuata njia hiyo wakapotea. Na wengine wakasema njia sahihi ni hii, wakaifuata njia nyingine wakapotea. Saad bin Abi Waqqas akasema, mimi ni katika mfano wa yule ambaye ametulizana mpaka kusubiri kimbunga hiki kipite. Nitamjua aliyekuwa katika haki na aliyekuwa katika batil ni nani. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas akakataa kuingia katika fitna, kwamba hawa wamechagua kimbunga.